Sababu sasa hivi zile fedha tunalipa kwa control number. Sasa ili upate huduma uweze kununua umeme lazima aandike kutoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto iliyokuwa hapo ni kubwa sana. Ukiletewa madodoso yale hawasaini kwa wakati. Wanakaa na dodoso ndani ya wiki 2 mpaka mwezi mzima. Sasa kule changamoto inakuwa kubwa, nadhani Mhangwe, sio kama mpata taarifa, changamoto ilikuwa kubwa sana. Ilifika wakati diwani alitaka kuzuia zile fedha zisilipwe kwenye mfumo. Sasa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuwa nataka nishauri au niseme warekebishe, wajirekebishe, kwa sababu maji ndio muhimu, ni msingi wa maisha ya binadamu. Sasa kama wao wanajua kabisa taratibu zilizopo sasa hivi taratibu gani, alafu wanasaini madodoso kwa muda wanaotaka wao. Ukienda kupiga simu mkoani, mkoani wanasema hatujapata dodoso. Ukimuuliza mhasibu anakuambia tumeshawapelekea wilayani, wanakaa na madodoso. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa sijajua msaada wao ni nini. Mwisho wa siku tutawakatisha tamaa watumia maji wakakataa kutulipa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naungana na Mheshimiwa Diwani. Kwanza napokea ushauri ambao ameutoa, lakini kweli hilo tatizo lilitokea, na tatizo alikuwa kwetu sisi wilaya, tatizo lilikuwa mkoani na mfumo ndio ulikuwa unasumbua, lakini ushauri tumeupokea na tunajitahidi yani sasa hivi tunajitahidi leo leo tunalirusha kwenye mfumo kutokana kwa sababu ya kuondoa hiyo changamoto, lakini tunaomba radhi kwa hayo matatizo yaliyojitokeza na tunaahidi kwamba hayatajitokeza tena. Asante.
Mimi pale Chipanga B walikujaga wakachimba kisima kikashindikana, wakaondoka. Lakini nashangaa juzi wakawa wameleta tofali 600, wameleta kokoto na mawe, lakini wamerundika pale ofisini. Sasa haijulikani, na wanasema vile vifaa vinakwenda kujenga kisima cha maji, na kisima cha maji pale hakijapatikana. Sasa labda nipate majibu kwamba ni lini sasa Chipanga B pale mtakwenda kuchimba kisima na maji yatoke.
Majibu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kijiji cha Chipanga B kiko miongoni mwa vijiji vitano ambavyo viko katika kila jimbo Tanzania mzima. Kwa hiyo kile ni kijiji kimojawapo ambacho kimepata hiyo bahati. Na ni kweli mkandarasi alikuja akapita katika vijiji vinne kwa ajili ya kuchimba visima. Katika vile vijiji vinne tulifanikiwa kupata maji vijiji viwili ambacho ni kijiji cha Ibugule kata kitongoji cha Ipole na kijiji cha Chifutuka kitongoji cha Mdemu. Vijiji vingine viwili ambavyo vilikosa maji ilikuwa ni kijiji cha tunachimba kisima kijiji cha Uhelela kutokana na maji yanatakiwa yaende kijiji cha Nagulobai. Nagulobai tunakosa maji kila tukichimba kwa sababu ya changamoto ya chumvi. Kwa hiyo kijiji kisima tunakichimba Uhelela kwa ajili ya kupeleka maji huko Nagulobai. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza kuna mtambo umerudi tena unachimba maji hapo Uhelela. Ukimaliza hapo utarudi tena kwenye vile vijiji vingine ambavyo ni viwili vya kumalizia ikiwemo Chipanga B pamoja na kijiji kingine kimoja ambacho kimebaki. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Diwani, ni kweli pale maji hayakupatikana, lakini supplier wa kusambaza vifaa alikuwa amepatikana na alikuwa anataka kusupply vifaa ili yeye akaendelea na shughuli zingine. Tukaona tukimwachia aondoke alafu tuje tumwambie alete baadaye, anaweza akatusumbua. Hivyo tukaona ni busara tuvipokee vile vifaa. Tuliongea na mwenyekiti wa kijiji wa Chipanga B akaturuhusu tukaweka vifaa pale ofisini kwake. Kwa hiyo watu wa kufanya survey waliniambia leo wanaingia site kwa ajili ya kwenda kufanya survey kwenye vijiji viwili vilivyobaki. Naamini sijapata simu yao, lakini naamini leo au kesho wanaweza wakaingia kwa ajili ya kufanya survey pale Chipanga B na kuendelea na uchimbaji. Asante.
Kuja kudai maji huku na unajua changamoto za wananchi wao ni waheshimiwa madiwani. Lakini kwa bahati mbaya wanapofika kule kwenye vijiji vyetu au kwenye kata zetu hawatoi taarifa kwa waheshimiwa madiwani kwamba tuko site tunafanya kazi. Vinginevyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maswali kama haya wangekuwa wanatoa taarifa, singekuwa tunapoteza muda hapa. Kwa hiyo wanakuja kimya kimya, wakati mwingine siku 3, wiki. Yaani wao wanaendelea, wewe huna taarifa. Sasa wananchi, asilimia kubwa wananchi wanaamini madiwani wao. Anakupigia simu, "Mheshimiwa diwani, mbona tumeona?" Naona anaanza kushtuka. Ha? Sasa kwa mtu akasema unaona diwani mwenyewe hajui. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tushirikiane nao wote, maswali kama haya yasingekuwepo. Inawezekana ufafanuzi ungekuwa unatoa huko. Ningependa kuwashauri tu hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna mradi wa water mission. Na mradi ule ulipokuja tayari tukaingia mkataba, tukakubali kwamba wananchi watajitolea kila kitu watafanya.
Lakini pia tukawa tunakuja kutengana katika kuunganishwa kwenye chombo cha utumiaji maji kwa kata tatu. Mpinga tulikataa kweli kweli. Lakini kitu walichokuwa wanahoji wananchi katika mradi huu unaokuja, je, huduma ambavyo vitongoji havijasogezewa huduma inakuwaje? Wakasema fedha zile ambazo tayari mtakuwepo mnalipa ndio zitaingia kwenye mfuko, baadaye unakuja kusogeza huduma. Sasa hivi kilichopo kwenye kata yangu watu wanahoji. Kuna vitongoji ambavyo viko karibu na huduma wanahitaji kusogeza, lakini wanamtuma ile katibu wao anakuja pale. Akishakuja anaenda kupima urefu, anamwambia sasa zile fedha ambazo zinahitajika gharama za kusogezea huduma, wanahusika kwamba jamii ndio wachangie ile fedha ili wasogezewe huduma. Sasa je, pesa zile ambazo tunatoa ambazo tunaweka kama kwenye mfuko zinafanya kazi gani? Halafu leo hii wananchi tena watoe fedha nyingine kwa ajili ya kusogezea huduma? Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa nafasi. Ni kweli kwenye miradi ya maji mingi ambayo tunajenga kwa wakati husika tunaangalia bajeti iliyopo kwamba inatosha kufanya nini kwenye kijiji husika. Kwa hiyo kwa watu wa Water Mission walivyokuja walifanya kile ambacho kimefanyika pale na tunakiona leo. Kuunganisha maji kupeleka kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia inahitaji fedha na inahitaji bajeti. Kama ni jirani, eneo ambalo maji tunapeleka ni jirani, inakuwa ni rahisi kuchukua hata zile pesa ambazo zipo katika mfuko wa chombo kupeleka. Ila sasa kama eneo ni panahitaji pesa nyingi, unakuta hata hizo hela zenyewe ambazo zinakusanywa haziwezi kutosha, na hiyo ndio changamoto ambayo hata hapo Mzogole ambapo mheshimiwa diwani anasema ndio changamoto ambayo tumekutana nayo. Kwa yale maeneo ambayo ni jirani, kama ni mita 50, mita 100, maji ni rahisi kufika kwa sababu unakuta mipira inaweza ikapatikana. Ila kama eneo ni parefu ambapo ni zaidi ya kilomita 1, kilomita 2, ni mpaka sisi watu wa RUWASA tutenge bajeti kwenye pesa za serikali tufanye hivyo. Kwa hiyo ni muombe mheshimiwa diwani, tutajaribu kuliona hilo kwa namna ambayo tunaweza kuifanya. Kama tunaweza kuunganisha kwa pesa za chombo tutafanya hivyo, na ikishindikana tutaweka kwenye bajeti zetu. Asante.